Tunatembea kwenye historia.
Amina.
Unaelewa? Tunatembea kwenye historia. Sisi tulipokuwa tunakuwa na wakina Licha, hatukuwa kama vijana wa leo. Hatukuwa hivi. Tulikuwa tulali nyumbani, ni kulala kwenye kanisa. Tukisema mkesha, sisi tukisema mkesha, nyimbo mbili, maombi masaa 4. Nyinyi leo mkisema mkesha, nyimbo 600, ombi moja. Na lenyewe dakika 15. Sisi hatukuwa hivi. Mkesha maombi ya kutosha. Tunakesha kuomba, sio kuimba. Lengo la kuimba ni kuvuta wingu lije ili maombi yafurumie kwa watu. Maombi yafurumie. Na tuliona uamsho. Tuliona nguvu ambayo sio ya kawaida. Tukiwa wanakwaya kama nyie. Usifikiri tumetokea kwenye uhubiri moja kwa moja. Tulianza huko huko mnapoanza wenzetu huko. Huko, lakini tulikuwa na discipline. Maombi ya kutosha. Neno la kutosha. Hatukosekani ibada kiholela. Mimi niliwahi kuwa na suruali moja Jumatatu mpaka Jumatatu. Hakuna ya kubadilisha. Kubadilisha ni pale unapokwenda kulala ndio unampa mama kafuli. Wewe umelala umenyoka, akija mgeni hayupo. Utaamka nani? Ikauke usiku, kesho niende kwenye kanisa. Lakini hakuna kukosa ibada. Sasa siku moja tulichukua maamuzi kama kwaya kuomba mno. Tuna hasira ya Bwana. Na kuomba mno. Tuliomba usiku ule, Mungu alitembea. Unajua kutembea? Sio mnayohadithiwa nyinyi, alitembea. Usiku wenye madirisha mkuangalia watu wamejaa. Wametoka tena wapi hao? Sasa tunamwambia Licha wakaribishe hao waingie ndani. Licha amepotea lugha ya kuambia watu. Ananena kwa lugha na wapagani. Wewe ni wapagani hao Licha. Sema Kiswahili umepotea hivi. Yeye anawakaribisha ndani, anacheka na kucheka. Kwa lugha wale hawaelewi. Ilishuka. Ilishuka. Nakwambia ilishuka mpendwa, ilishuka. Ilishuka nguvu ambayo sio ya kawaida. Ilishuka. Watu waliona malaika kwa macho, anakwenda na mdaka wao, amekimbia. Wao we malaika amekimbia. Ilikuwa kituko mle ndani, watu wanaona malaika kwa macho ya kawaida. Ilishuka nguvu, tuliamua. Inawezekana hii nguvu ndio inatupeleka hata sasa. Tuliomba we, tuliweka akiba ile kwamba ikaisha, ipo hapa. Hii tunajazilizia pale. Tunajazilizia pale. Ilishuka. Nashangaa vijana leo kulala kwenye kanisa. Kijana unakuwa mzururaji vipi? Kaa humu, tafuta Yesu humu. Tafuta Yesu humu. Yupo, anapatikana, yupo. Anapatikana, yupo. Anangoja watu wenye maamuzi walioamua kukataa kuwa dhaifu. Waliokataa kuwa dhaifu. Yale yanayoonekana upande ule tunataka yaonekane hapa. Usiishi kwenye simulizi. Unasimulia tu mambo ya watu. Simuliaga yako. Inawezekana. Bwana asifiwe. Sisi kwaya tukiimba, kwaya tukiimba, kwaya tukiimba, tena hatukuwa hata na magitaa. Tukiimba kwaya, tukiimba, tukiunguruma besi, ile chorus ya mwisho hii wote tumehama kwa lugha. Lakini chorus ni ile ile. Ni kwaya hiyo. Hayo alikuwa hafanyi mzee, ni sisi.
Sisi mzee amekaa kule, amekunja nini? Amekaa kule. Amekaa kule. Sisi ndio tunafanya hayo mambo. Wakiletwa wagonjwa, haji mzee ni sisi wenye hasira. Yeye alimaliza yake, alikuwa na hasira kutupata sisi. Sasa kazi ni wanangu. Anatumilizia kama mbwa. Kamata huyo. Dakika 2 mgonjwa kufunguliwa nyingi. Nyewe mnakaa na mgonjwa siku 4. Vipi? Mpaka mumuite Richa ofisini kule. Nyinyi vipi? Kemea iondoke. Fukuza hiyo.
Amina.
Ndio tulikuwa tunafanya sisi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kuwa tumeamua kurudi kwenye uamsho, inawezekana na historia ipo ambayo ndio njia yetu, tutaelekeza huko. Hapana, pita hapa, Mungu ataonekana hatua 10 baadaye. Pita hapa, ataonekana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Airport hii tulifunika yote. Anaelewa dada yangu pale, anacheka na kucheka, anaelewa. Hakukuwa na mtu anasema mlino mbina nyumba umwe pala pala lololo watu hawa ndugu hawa lolo mko kwenye kwaya. Miaka yetu ya hivi sasa yapita na kandabili. Ukilegea kabisa roho akishuka kandabili imechomoka imegonga dokta kule. Samahani dokta, tutaelewa baadaye. Ukiangalia hivi tayari kuna watu kama sita pale wamebebelea mgonjwa wanaleta. Simamisha kwanza uimbaji, tushughulikie hii kitu. Lete mama, lete, lete. Ameanza lini? Pakilo. Lete. Katika jina la Yesu, ewe pepo mwachie Yesu mwingi. Haya, nenda. Wanaondoka na mgonjwa wao, sisi tunarudi. Tulifika beti ya ngapi? Sikiliza nikwambie mpendwa, kanisa ni hospitali. Lazima hapo madaktari wapatikane na manesi wapatikane. Wanaoshindwa kufunguliwa saa hiyo walazwe. Leo tuna vijana wengi hawajui wajibu wao. Kwa nini upo kanisani? Wewe ni daktari. Kuna wagonjwa hawa wanashindwa, hawa wameshindwa na makaratasi yao, hawa wanashindwa. Sisi tunaweza.
Amina.
Wanashindwa hawa.